Uhalifu wa mitandaoni umeongezeka kwa asilimia 36.1 kutoka matukio 1006 mwaka 22 hadi matukio 1369 mwezi Disemba mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, miongoni mwa uhalifu unaoongezeka kwa kasi katika eneo hili ni kutoa taarifa za uzushi na uongo, kusambaza picha za ngono na matusi na watu kunyanyasana ndani ya mitandao. Ni wazi kwamba kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, hususan teknolojia ya akili bandia, uhalifu wa kutoa taarifa za uzushi na uongo utaongezeka. Aidha, kuzidi kwa harakati za kisiasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kunatarajiwa kuongeza uhalifu wa kutoleana kauli za kashfa, za kibaguzi na za uongo. Kwa hiyo ni vizuri jeshi la polisi kujipanga vyema kiteknolojia dhidi ya uhalifu huu katika jamii yetu. Hatusemi tufunge mitandao ya kijamii au tuwafunge midomo wananchi kutoa maoni yao, lakini haijuzu pia kufungia macho uhalifu kwa sababu eti unafanywa katika mitandao. Uhalifu ni uhalifu. Kama ambavyo mhalifu angekamatwa na kushtakiwa kwa kutoa kauli ya uchochezi nje ya mtandao ya kijamii, hatua hizo pia zichukuliwe akifanya uhalifu huo kwenye mitandao ya kijamii. Ni muhimu pia kwa uwezo na ujuzi wa kubaini wahalifu wanaojificha kwa kutumia majina bandia au kutumia anga la nje ya Tanzania, nayo ni muhimu kujitayarisha na kuweza kuwabaini pia. Eneo la pili kwenye mambo ya mitandao ni utapeli wa kifedha ambalo linafaa kuangaziwa kwa karibu zaidi. Ongezeko la utapeli wa kifedha mtandaoni na utoroshaji wa fedha kwa kutumia mitandao. Kama mnavyofahamu, serikali inafanya jitihada kubwa za kujenga uchumi wa kidigitali kwa kurahisisha huduma za kifedha kwa njia ya mtandao ili kuharakisha shughuli za uzalishaji au uzalishaji mali na ufanyaji wa biashara. Kadri wananchi na wafanyabiashara wanavyohamasika kufanya miamala kielektroniki, ndivyo wahalifu nao wanavyojaribu kubuni mbinu za kufanya uhalifu. Kwa mfano, kati ya Januari hadi Disemba mwaka jana 2023, wananchi mbalimbali walitapeliwa jumla ya shilingi bilioni 5 na fedha kidogo juu. Na jeshi la polisi kwa vifaa vichache walivyonavyo, uwezo mdogo walionao, waliweza kuokoa shilingi milioni 288 kati ya hizo zilizoibiwa. Sasa utaona tofauti, bilioni 5 zimepotea, lakini tulizo recover ni kidogo sana. Hapa kuna haja ya kujitayarisha vyema ili tuwe na vyombo vitakavyoweza kutusaidia kufuatilia haya. Na kwa kuwa mwelekeo wa serikali ni kupunguza matumizi ya fedha taslimu na kuongeza matumizi ya huduma za fedha kidigitali, ni lazima jeshi letu la polisi liwe na mkakati wa kupambana na uhalifu huu. Tunapoadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi, lisionekane ni jeshi la kuzeeka, bali lioneshe kupevuka na kuimarika. Nalitaka jeshi la polisi lilete mkakati wa kupambana na utapeli mitandaoni, na tuone pamoja na wizara vipi tutakavyoweza kufanya ili kuliwezesha jeshi letu kuwa na vyombo vya kupambana na utapeli huu.